7 Disemba mwaka 2023, pale popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga hii ya MBC na kipindi hiki cha Raushwa, tukitumai kwamba uko mzima buheri wa afya, na kingine ni kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda, amekuhifadhi, na zaidi ya yote ni kwamba amekuwa ni mwema katika maisha yako kama jinsi ambavyo amekuwa ni mwema katika maisha yetu. Karibu sana leo ikiwa ni siku ya Alhamis, na kama unavyojua ni kwamba siku ya Alhamisi huwa tuna mambo hapa ambayo huwa tunayafanya, and of course tuko tunatanguliza na the daily updates because you're a Kenyan, because of that you deserve to know what is happening in your country. Baadaye baadaye tutaingia ndani ya Tega Sikio ambayo ya leo, wakati ambapo tunaelekea kutamatisha mwaka, itakuwa ni ya umuhimu mkubwa sana kwa kila mmoja wetu. Baadaye today I believe we have Fahamishwa. Rachel atakuwa anatuambia what it is all about. And then after that tutakuwa tunaingia katika sehemu ile ambayo inajulikana kama class time. And now let me tell you something about class time. Today we are not going to award two people. We'll only award one person. Na yule ambaye ataweza kupata jibu sahihi si airtime atatumiwa, lakini ataweza kutumiwa pesa 500 Kenya shillings, because we know that unahitaji kufanya shopping kwa sababu sasa Christmas is just around the corner, and because of that now hakuna airtime tutatuma leo, ni mtu mmoja ambaye tunachagua. Kama unavyojua ni kwamba tumekuwa tunachagua watu wawili, alafu kila mmoja anapokea airtime ya 250 Kenya shillings. But today all that inakwenda kwa mtu mmoja, na itaenda ikiwa airtime, itaenda ikiwa kitu ambacho kinaitwa pesa. Alright, that is what will be happening today, and I believe ya kwamba kila kitu kitakuwa ni shwari kabisa. But remember ya kwamba katika that particular session, if you do not follow the rules, unajipata huko nje kabisa. If you remember ni kwamba last time kuna yule ambaye alitupa jibu kamili, lakini akaamua kujibu vile ambavyo anataka, anaweka majina na huku sijui mara na hatukumpa hata kidogo. Kwa hiyo hata leo if you're not going to follow the rules ambazo tutakupatia, hata kama utatuambia what is correct, hakuna jinsi ambavyo tutaweza kukuzawadi. It's going to be an amazing show today. Huwa tunaona kwamba Thursday ni vizuri pia kuitumia kuku appreciate, and that is what we do ndani ya class time, na kila kitu kitakuwa ni shwari kabisa. Kama ndivyo mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, karibu sana. And Kamete is my very good name.
Na jina langu ni Rachel Kahugu. Today we're going to be having an amazing time, and of course vile mmeambiwa leo tutakuwa na Raushwa, na fahamishwa ndani ya Raushwa. So last week we talked about rabbits ndani ya Raushwa. And we were talking about what are rabbits, how they eat, different kinds of rabbits. So kuna watu ambao waliuliza kuhusu guinea pigs because guinea pigs ziko almost kufanana na rabbits. So today we'll be talking about guinea pigs. Sawa sawa. But of course, before we get there, we'll have to start with the daily updates because you are a Kenyan, and because of that, you deserve to know what's happening in your country.
Exactly. Kwa hiyo ni kukujuza tu baadhi ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hapa nchini Kenya, taarifa mbili na moja kimataifa, na tukitazamia kwamba katika muda wako taarifa hizi na zinginezo utazipokea kwa undani zaidi, and especially kupitia MBCI Radio, kitu ambacho bila shaka kinabadilisha maisha. Vikosi vya usalama katika eneo la kaskazini mwa mkoa wa Bonde la Ufa vimeimarisha juhudi za kumaliza wizi wa mifugo na aina zingine za uhalifu ambazo zimegubika eneo hilo kwa miongo kadhaa. Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki amesema kuwa licha ya ufanisi mkubwa kushuhudiwa katika kukabiliana na majangili hao, serikali haitolegeza kamba hadi wezi wa mifugo waweze kuangamizwa kabisa. Ili kufanikisha hayo, waziri huyo amesema kwamba serikali inapanga upya usimamizi wa kikosi cha polisi wa akiba hapa nchini NPR ili kupiga jeki juhudi za huduma ya taifa ya polisi NPS na kikosi cha ulinzi cha Kenya KDF. Aliyesema hayo baada ya kushiriki mkutano wa kiusalama na makamanda na viongozi wa usalama eneo hilo katika shule ya msingi ya Ngaratuko, Baringo Kaskazini, kaunti ya Baringo siku ya Jumanne, wakati wa kutathmini na kukagua msako wa kiusalama unaoendelea ili kuepusha visa vya ujambazi na wizi wa mifugo. Alikariri kwamba kuanzishwa kwa kituo cha polisi wa akiba katika eneo hilo ni muhimu katika kukabili vitisho vinavyotokana na majambazi katika eneo la kaskazini mwa mkoa wa Bonde la Ufa.
Tunasonga mbele ambapo msajili wa vyama vya kisiasa nchini Anne Nderitu amelalamikia hatua ya serikali ya kupunguza mgao wa fedha zinazotengewa vyama vya kisiasa kwenye bajeti. Akizungumza katika kikao na kamati ya Bunge la Taifa kuhusu haki na masuala ya kisheria, Bi Nderitu alielezea kwamba kwenye bajeti ya mwaka 2023-2024 pesa za vyama zimepunguzwa kutoka shilingi bilioni 1.4 hadi shilingi milioni 608. Kulingana naye, tangia hazina ya vyama vya kisiasa ilipobuniwa, serikali haijakuwa ikitimiza mahitaji ya kifungu nambari 24 sehemu ya kwanza A ya sheria ya vyama vya kisiasa. Bi Nderitu alikuwa amealikwa na kamati hiyo iliyo chini ya wenyekiti wa George Gitonga Murugara kuelezea kuhusu usimamizi wa pesa za hazina ya vyama vya kisiasa. Alisema kwamba afisi yake imeandikia Wizara ya Fedha kutaka maelekezo kuhusu jinsi ya kugawa pesa hizo na wanasubiri majibu. Aidha, ameliomba bunge liweze kusaidia katika ugawaji wa fedha za hazina ya vyama vya kisiasa na wabunge waunge mkono uhuru wa kiuchaguzi nchini. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya bunge Gitonga Murugara alikubaliana na Bi Nderitu kwamba vyama vinahitaji fedha za kutosha kuendesha shughuli zao, huku akielezea kwamba kinachosababisha kupunguzwa kwa migao katika bajeti ni ukosefu wa fedha. Aliahidi kwamba malalamishi ya afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa yatajumuishwa kwenye ripoti ya kamati hiyo ya haki na sheria. Na katika habari za kimataifa ni kwamba rais wa Marekani Joe Biden na anayetaka kuwa mpinzani wake Donald Trump wamekuwa wakishambuliana kwa maneno huku kampeni ya ikulu ya White House mwaka wa 2024 ikipamba moto. Rais Biden alisema kwamba sehemu ya motisha wake wa kugombea muhula wa pili mwaka ujao ni kumzuia aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump, akiongeza kuwa hawawezi kumwacha ashinde katika uchaguzi huo. Katika mazungumzo na kituo kimoja cha utangazaji nchini humo, Trump alisema kwamba anafikiria Rais Biden ni mzee sana kwa marudio kama hayo ya kisiasa. Hakuna mgombea yeyote ambaye ameteuliwa rasmi na chama chake. Trump bado anaongoza katika kinyang'anyiro hicho kwenye chama cha Republican, hata ingawa anakabiliwa na kesi nne za uhalifu. Biden kama rais aliye madarakani ndiye mteule wa chama cha Democratic. Kura za maoni za sasa zinaonyesha ushindani mkali kati ya wawili hao. Akizungumza na wanahabari kwenye hafla ya kuchangisha pesa za kampeni karibu na Boston, Rais Biden alisema kwamba kama Trump hangegombea, hana uhakika ya kwamba pia yeye angegombea. Matamshi ya rais yalichukuliwa kuwa mara yake ya kwanza kusisitiza matarajio yake kwa muhula wa pili kupinga jaribio la kurejea kwa Trump katika uongozi wa taifa hilo la Marekani. Ni baadhi ya taarifa ambazo bila shaka zimegonga vichwa vya habari, na katika muda wako tunaamini ya kwamba kupitia MBC Radio taarifa hizo na zingine zo utaweza kuzipokea kwa undani zaidi. Kwa sasa hivi tunaingia katika sehemu ile ya Tega Sikio, ndo kule nako tukaweze kuona mambo yako namna gani. You'll stagnate for so long.
Yeah.
Okay?
Yeah.
So mambo ya kufuata upepo tuachie nini? Bendera.
Bendera.
Lakini sisi tunafuata sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. This is a certain place
Okay.
ambapo it is an estate. Okay? Estates ni nyingi. Najua kwamba hata mtazamaji wetu. So katika this estate kulikuwa mpaka mahali ambapo kumetengwa uwanja wa watoto kuchezea.
Okay.
Okay? Na nafikiria kwamba huwa hivyo ya kwamba serikali huwa imeangalia ya kwamba katika kila eneo lazima kuwe kuna uwanja ambao ni wa umma.
Yeah.
Ni vile ambapo wakati mwingine unakutana na watu ambao ni wakorofi, wanataka kuchukua mpaka hivyo viwanja kwa sababu ya ubinafsi.
Yeah.
So huu uwanja mara nyingi ulikuwa unajaa watoto wakati ambapo wako shule.
Okay.
Okay?
Uh-huh.
Sana sana jioni jioni wakitoka shule ama wakati ambapo hawakwendi shule weekend.
Yes.
So that is Saturday na Sunday baada ya kutoka kanisani ama wakati ambapo kuna holiday kama hii.
Sunday.
Now, this one particular Saturday
Okay.
Watoto wakaanza kuja, maanake walikuwa wamejua kwamba kama ni kucheza wanakuja katika uwanja. So wakaja na kila mtoto akakuja na toy yake. Na wengi ambao walikuja siku hiyo walikuwa ni watoto wa kiume. Alright? Okay, si watoto wadogo, ni watu ambao wako shule, ni watu ambao wako class 2, class 3, class 4, around there.
Around 10 years.
Yeah. So kila mtu amekuja na toy yake ya kucheza nayo. So walipokuja wakakutana, wakacheza kidogo kidogo hapo na kila mtu sijui nini, wewe amekuja sijui na nini, mwingine sijui amekuja na nini. Then ikafika mahali wakasema, ah, si tucheze game moja tu badala ya kila mtu kucheza game yake, tucheze tu game moja moja.
Acheze game yake.
Sasa akasuggest, na hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka wakati ambapo tunalelewa sisi. Ulikuwa unapata kwamba unakuja na kitu chako hapo, mwingine sijui nini, alafu after some time unasikia mtu amesema, ah, si tufanyie tu game moja, alafu unaanza kuulizana gani. Kuna wale ambao watasema hide and seek, kuna wale ambao watasema mpira, kuna wale wengine mpaka kuna wengine walikuwa tu wanafikiria vita kila wakati, wanasema tuanze kupigana mateke, wengine tupigane mangumi, wengine sijui tufanye nini, tufanye ingine tulikuwa unawekelea mikono mnachuna nini, yes.
Kati. Wrestling. As if that's a game. Ah, yes, hivi, alafu mwingine hivi, yeah.
Kuna jamaa alikuwa anasema tupigane ngoto na unagongwa ambako unaweza kama utaanguka.
Sasa hiyo pia ni game.
Hey, ati ni game. Ati ile ngoto ya kufunua hivi kama chupa. Unajua chupa ya soda tunafanya hivi, so tulikuwa tunafungua hivi.
Hey.
Mimi nakwambia unagongwa, alafu sikio unajua nilikuwa nimekonda, alafu kakichwa kangu hapa nyuma kalikuwa kamevutika hivi.
Hapa.
So akifanya hivi nikaa kufungua. So kulikuwa na game. Kuna wengine watasema tucheze game za kupanda miti. Maanake yes, mnapanda miti ama mnatengeneza inaitwaje sasa ile ya sijui hata nitahitaji.
Yes. Ehe. Oh, kamba.
Mnafunga waya kule juu, si ni waya, waya.
Waya.
Unafunga waya alafu sasa mnaweka ka kijiti hivi, alafu sasa una yes.
Oh, mnaikalia. Waya likikatika.
Tulikuwa tunafanya na tulikuwa tunaanguka mara kama zote. Na hata ukienda nyumbani huwezi ukasema, ukisema ulianguka sijui umeumia utapigwa.
Eh. Utapigwa. Yeah.
Sasa wakasema tuchezeni game. So wakaanza kuulizana tucheze gani? Mmoja anasema tufanye hide and seek, mwingine anasema ah hapana. Mwingine anasema sijui tu ah hapana. Then one of them akasema, ah, si tucheze mpira. And then wakasema tuchezeni mpira. So after all of them agreed ya kwamba wanataka kucheza mpira, sasa ikafika ni time ya kuselect teams.
Okay.
Okay? Maanake lazima kuwe kuna team A na kuna team B.
Na team B.
Let me tell you, they could not even agree ni timu gani itakuwa upande huu. Unajua ulikuwa unapata kwamba mara nyingi mkicheza kule kuna mwenye mlikuwa mnataka every time mkicheza mkuwe naye pande moja. Kwa sababu unajua akiwa pande yenu ni kukasukuma kukasukuma.
Mtashinda. Yeah.
Wakaanza kusema haya sawa, kwanza tuchague captains wa each team. Again, they couldn't agree.
Bado hawa
Nani ambaye, maana kila mmoja anasema mimi ndio nafaa kuwa, mimi ndio nafaa.
Ah, captain.
Mwingine anasema hakuna, wewe hata hujuagi mpira wewe, wewe hata hakuna kitu unajuanga wewe, wewe hata ndio wewe hata sikupendi kwa hizi game. Anasema nataka kugonga, mimi ndio captain. Unajua sasa ilikuwa inafika hapo mpaka inakuwa personal.
Eh.
Kama yeye ndiye captain, sitaki.
Taki game. Yeah.
Naye anasema si ukae. Hao wanabishana hapa, nao pia wanabishana hapa. They argued for so long mpaka wakasema then let's do this. Tuanze kucheza, si ndio? And then tuta decide nani watakuwa captains wa each team based on mwenye ameleta the most important thing ya hii game.
Okay. Okay.
Unaelewa? Maana kama unavyojua kandanda lazima kuna mpira, lazima kuna nini, lazima kuna gloves za goalkeeper, viatu nini.
Yeah.
Wakasema so this is what we're going to do. Tutaanza tu kucheza. Okay? Yule ambaye tutachukua watu wawili wenye wameleta the most important thing ya huu mchezo ndio watachaguliwa kama captains.
Yeah. Hao ndo captain.
And then tukishawachagua sasa, hao ndio watakuwa na authority ya kusema nani atakuwa timu gani. But for now kwenye mtu amesimama, tunaanza kusema right left right left.
Tuanze tu kucheza kwanza.
Ukijipata right, wewe ni wa hii team, ukijipata left, wewe ni wa hii.
Wewe ni wa hii team.
Wakaanza right left right left right left right left right, wakagawanyika.
Wakagawana.
Wakasema hakuna captain. Okay? Tunaanza kucheza na tunacheza na kila kitu yenye tuko nayo.
Ehe.
Kila mtu kenye ulikuja nayo iwekwe hapa.
Yeah.
Tunaanza kucheza and then tunaenda tukieliminate, tukieliminate, tukieliminate. Finally mwenye tutapata ndiye ameleta the most important thing for this game, such that without it hatuwezi tukacheza hii game.
Tubaki na wawili.
Na huyo mwingine Ndio atafanywa captains.
Captain.
And then now after that ndivyo tutaanza sasa kuselect teams. Kwa sababu kuna wenye wanataka sijui akuwe na nani, kuna mwenye sijui nini.
Okay.
Wakasema si ni kweli? Wakasema ndio, sawa, nini, sawa, tutaona.
Yeah, for once I may agree.
Wacha nikwambie, kila mtu kenye alikuja nayo kwa uwanja. And they started playing the game. Walipoanza kucheza wakarealize ya kwamba wahitaji firimbi ya ref. Wakasema wewe na wewe unajifanya ati juu ulikuja sijui na firimbi hapa unataka kwenda huko.
Hiyo itoke. Eh.
Si wacha nikwambie tunatoa ref atakuwa na shauti ya watu. Kwa vile lazima tutumie firimbi. Wewe nini unatuletea wewe?
Ehe.
Toa hizi mafirimbi zako. Wakachukua wanatupa nje.
Wakaitupa. Aha.
Wanamwambia si una mdomo, sasa una shauti ya wasee.
Okay.
So walipoendelea kucheza, sasa ref kazini, hey, simama, hey, wewe, we.
Eh.
Wakaona wakasema, nasi na nini wewe ulikuwa unasema sijui firimbi yako sijui ndio wewe tuachishe wewe.
Ehe. Zina work.
Awe kwenda.
Aha.
Wakacheza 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 wakacheza. Then goalkeepers wa kila upande wakasema, ah, nani alisema game kuchezwa lazima mtu akuwe na hizi magloves?
Si must.
Hii ni ujinga. And don't be offended. This is Tega Sikio.
Yeah.
And mimi nilivyozaliwa vile nimelelewa, I don't know how to sugarcoat stuff.
Ehe.
I give a story the way it is should. So usione kama sijaokoka. Born again, Holy Spirit filled. Hii ni ujinga.
Hallelujah. Ehe.
Akatoa na akatupa.
Ehe.
Akasema naweza cheza bila hizo magloves zenu. Wewe ni nini wewe unataka kutuonesha hapa wewe ndio sijui umekuja na wewe kwenda.
It's getting poof.
Mwenye alikuja na gloves akasema hakuna, hauwezi. Akasema si upige uone kama sitashika.
Si ungoje uone. Ehe.
Wewe ni nini wewe? Wewe ni nini wewe? Nitakubambua usicheze na mimi.
Sasa mnapigana juu ya glove.
So go, yani mpira sasa. Juu kila mtu anataka kuprove ya kwamba I came with the most important, you know?
Important thing. Okay.
So magolikipa kila mtu akatupa gloves zake.
Gloves.
Wakaendelea kucheza, wakaendelea kucheza, wakaendelea kucheza, wakaendelea kucheza. Then mmoja akasema, na by the way, hata juu mnasemanga, mnashinda hapa mkituringia na kutuambia mambo mingi. Kwanza wacha niulize swali na mwenye atanijibu ufala mimi nitakupiga. Unajua mwenye wanaongea kwa mtaa. Eh? Nani alisema kucheza ball lazima tukue na viatu?
Ehe.
Nani alisema? Nani alisema? Mtu aniambie nani alisema? Mimi natoa zangu. Ana kwanza atoi ile ya kutoka mikono.
Eh.
Ni ile ya kufanya hivi alafu unaitupa.
Oh, hivi na yeah.
Unajua ushaona ya madharau?
Ehe. Eh. Yeah.
Eh? Nini?
Kwanza hiyo you fly.
Nini? Chukua, nitacheza bila viatu.
Ehe.
We? Mbona ikafanywa hivyo? Kwa sababu kuna mwenye alikuja na viatu ambavyo ni vya kucheza kandanda, because ujue mpira hauchezi na viatu vyote tu. Ni kama kukimbia.
Yes, yeah.
Hauwezi enda Afra Stadium kukimbia na Kong Kong.
Na heels.
Okay?
Yeah.
So akatoa, akasema unaturingia hapa juu tumekuja na viatu sijui za mpira ati sasa wewe hatuendi una nini tunacheza bila viatu. Wakatoa.
Ehe.
Na kila mtu akasema by the way tunaweza cheza bila viatu.
Tucheze bila.
Wakaanza kupelekana wakapelekana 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 wakapelekana. Sasa kuna mwenye alikuwa amesaidia kutengeneza goalposts za pande zote mbili.
Ehe. Okay.
You know? So wanapocheza yeye akaendelea kusema tutaona kama hii game inaweza chezwa bila hizo goli zenye nimetengeneza.
Bila goalpost. Yeah.
Mmoja mwenye alikuwa na mpira akausimamisha. Kama tuambie nini wewe? Unatuambia nini? Je, hizi magoli zako? Je, hizi magoli zako? Wewe ngoja uone. Unasema nini wewe? Kwenda. Wakaenda wakang'oa.
Ah.
Alafu wakatafuta plastic tins.
Eh, oh, zile ya kuweka hapa moja na hapa moja.
Wakasema tutaona nani anaongeanga hapa.
Eh.
Na wacha nikwambie mimi nitakuwahi. Wakaenda wakaweka tin moja hapa, alafu sijui tulikuwa tunapiga tiwa mbili, sijui, I think we used to do like this.
Eh. Mbili ama moja.
I think it was two.
Ehe.
Unaweka moja hapa, alafu unafanya hivi, alafu hivi na nyingine hapa.
Na ingine pale. Oh, yeah. Eh.
Akasema hata pande nyingine mwe zenu.
Ehe.
Mweni ndipo wajue kwani yeye ndiye nani? Ngoa. So wakang'oa, tena wakatafuta another nini mbili, yes, wakaweka pande hiyo, wakasema hizo ni goli ama si goli?
Plastics. Yeah.
Wasa wakasema ni goli, ni goli ama si goli? Ni goli, game iendelee.
Okay.
Wacha nikwambie. Kuna mwenye alikuwa amekuja na jezi. Okay?
Yeah.
Yes.
Ehe.
Juu yeye ni msee mwenye alikuwa anapenda nini?
Ball.
Anapenda ball sana. So ana nini nini nini, alafu mpaka imeandikwa huku nyuma, ana nini nini.
Eh.
Ndivyo msee mmoja akamwambia, wewe na yeye ni nini wewe? Unataka kuonyesha nini wewe?
Unataka kutuonyesha ati juu umevaa jezi, unataka kutuambia nini wewe? Kwani lazima tukicheza ball lazima tukuwe na hizi majezi? Mimi hata naweza cheza bila nguo za juu mimi. Cheze na mimi.
Akatoa shati.
Akatoa t-shirt na akatoa vest. Sema nitaicheza hivyo kifua, uniguze utaona. Toa! Wakamtoa?
Wakamtoa.
Wakasema jezi is not the most important thing in this game.
Yeah.
Sasa kumbuka, wanavyocheza kuna mwenye alikuja na mpira. Wakacheza, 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 wakacheza. Then all of a sudden jamaa mmoja akafanya ha. Akauliza, nani niulize swali? Niulize swali na siko ubaya. Nani alisema lazima tucheze hii game na mpira?
Ai. Mtacheza bila mpira.
And guys are like, kwa nini? Nani alisema? Ah, nataka mtu aniambie. We, nani alisema? We niambie.
Sio the most important, what do you mean?
Most important nini? Toa hii ball na huko.
Sasa mtacheza na
Leta tin, tutacheza na tin. Tin ikaletwa, plastic container.
Sawa, cheze na tin.
I'm telling you. Walisema si bora tunacheza game. Unaturingia juu umekuja na ball. Nani alikwambia lazima tutumie ball? Toa hizi mavitu zako hapa. Wakaleta a plastic tin. Wakasema kwanza hii ndio inakuanga the most enjoyable. Wacha nikwambie. Wako miguu tupu.
Ehe.
Okay?
Yeah.
Si walitoa Yes.
T-shirt. Ehe.
Ref si walisema firimbi tupwe.
Asitumie firimbi.
Goalkeeper na mpaka wakang'oa.
Walitoa gloves. Walitoa goalpost. Yeah.
Okay? Wakasema tutaicheza na tin. Ndivyo unjue si lazima kuwe na mpira. Unaturingia ringia nini hapa? Hatunafikiri hatuwezi hapo. Toa hii boli yako hapo na ukicheza tukupige nayo. So wakaanza kucheza na a plastic tin.
Tin.
Na wakicheza wanasema boli inachezeka ama haichezeki? Wanasema inachezeka, kaende kaende. You know, unajua, sijui kama umelelewa. Sijui kama umelelewa na watu. Sijui kama umelelewa na watu. Nitawaitaje? Ruthless? People who don't care.
Wenye wanaongea vile wanataka.
Some of us, we have encountered them. And actually some of us were those people.
Ama you're one of them. Yes.
Whereby you're like, unaniambia nini wewe? Unaniambia nini wewe? You know, wakaanza kucheza na a plastic Wakacheza, wakacheza mpaka na wanaipiga.
Tin.
Wanaona pa, you know. Wakacheza, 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 wakacheza.
Surely.
Sasa wanapocheza, there was a man ambaye alikuwa anapita hapo with his son. Okay? So wakati walikuwa wanapita hapa, walipata the drama unfolding.
Yeah.
Na sasa huyu baba akasikia kwamba vile ambavyo wana argue hawa, this game is going to be very interesting. So akaambia his son, hebu tusimame tuone hii game itaishia wapi na nani atafanywa captain.
Captain.
So akasimama, juu anacheza kidogo, hata hii toa. You know, wanacheza, wewe na wewe nini, wewe na hizi majezi zako, toa, tutacheza bila.
Toa.
Alafu sasa wakacheza, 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 wakacheza. Baba and the son wamesimama tu hapa. Wakacheza, wakacheza, wakacheza. Ndivyo mmoja wao mwenye alikuwa mkubwa akasema, istopishwe, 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 ama nikupige hedi.
Aya.
So akastopisha. Akasema, nataka niulize, nani mwenye alikuja na kitu hapa yenye tunaitumia saa hii?
By this time hakuna.
Mwenye alikuja na whatever you came with na bado tunaitumia hapa, sema. Hakuna.
Nothing.
Cause walitupa mpira, wakatupa firimbi, walitoa viatu, walitoa jezi, walibadilisha goal posts, waka you know, akauliza, nasema ndivyo tuchague hao makapteni, mnasema mwenye kitu yake imebaki hapa aseme.
Wakatupa hey, goal post, walisha jezi, gloves, firimbi, kila kitu.
So kila mtu anaangalia hivi, unaona mpira yangu ilitupwa.
Like
Mnakaa hivi anasema, na ni kama by the way, ni kama akasema nani nini? Nani nini? Tunaendelea kukacheza hivyo hivyo. So kila timu kwenye huko weka huko. Kwenye tuko tukae hivi. Na uniletee nitakugonga wewe. You know.
Nitagonga hedi.
Unajua. And wakaendelea kucheza. So baba na mwanae wamesimama kando ya uwanja. Baba ndipo akamgeukia mwanae akamuuliza, son, what do you think about these people? What do you think about them? Because now they are your age mates.
Almost your age.
What do you think about them? Akamwangalia babake akamwambia, I think they are very creative, you know? Actually, I really love this idea.
What idea?
Because one thing that they have taught me is that You don't even need a ball to play soccer
You can use a tin.
that you can actually use.
A plastic tin.
Yes. Minus shoes, even the whistle and all that, and the game still is going to continue.
Still continue.
That is something I have never imagined, Dad. Babake akamwangalia akamwambia, okay. So for you,
You think they're very creative?
you can still play soccer without kutumia mpira.
Yeah.
Akasema, of course, look at what they're doing and they love it. They don't have shoes. This is amazing. Even those goalposts and what? This is amazing. They have taught me a very, very important lesson. The next time, naenda kucheza na wasee, nawaambia ball nje, tunatumia tin kaa hawa.
Wow.
Babake akamwangalia akamuuliza, we serious? Akasema, hey, ona, cheki, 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 cheki.
Mpaka na enjoy.
You know.
Ehe.
So ndivyo babake akamwambia, my son, well, of course, wamekuprovia ya kwamba to play soccer, you don't need even the football itself, the ball itself.
Yeah.
Unaweza cheza na anything that you want. You don't need your shoes, you don't need what, you don't need all those things.
You don't need t-shirts.
But there's something that I want to tell you, son.
Yeah.
And the son was like, what do you want to tell me, Dad? Akamwambia, you see, the answer you have given, naweza sema both yes and no.
And no.
Na my no, hiyo ndio ina carry the day.
Okay.
Cause pia nimeona because probably you're the same age, that's why labda you are reasoning the way they are.
Umereason hivyo. Yeah.
Kaambia, but I want to show you another angle yenye hujaifikiria. And the son was like, okay, what is it? Akamwambia, the fact that walianza wakanyang'anya ref firimbi wakatupa,
Yeah.
kidogo kidogo goalkeepers wakatoa their gloves wakatupa, kidogo kidogo wakang'oa goalpost wakaweka zile plastic containers, kidogo kidogo wakatoa viatu wakatupa, kidogo kidogo wakatoa mpaka shati na t-shirt zao na jezi wakatupa, and then finally wame end up kutoa mpaka mpira wenyewe na wakasema kwamba they can use a plastic tin.
Plastic. Yeah. Mpaka boli yenyewe. Yeah.
Son, there is something that those people ama your friends have done. What they have done is they have messed the quality of the game.
Yeah.
They have messed it completely. Wamemess quality ya game kabisa.
Yeah, game.
'Cause wewe ukijaribu kuimagine mpira and now you're using a plastic tin, you have totally messed with the quality of the game.
A plastic, yeah. With the quality. Yes.
Something else, walitoa mpaka viatu, meaning hata wenyewe wanaweza wakaumizana vibaya sana, ama mtu akajikwaa tu kidogo hivi
Yes. Yeah, it would be bad.
anaweza akaumia vibaya sana.
Yes.
Na hata walisema, by the way, they don't even need, walitoa, si unaona wako vifua nje.
The shirts. They can do without.
Akamwambia, in case mtu ategwe aanguke and then aanguke mahali ambapo labda there is a piece ya chupa ambayo imebaki pale, what do you think is going to happen?
Of glass.
And the son was like, oof, don't even mention it. Akamwambia, no, what do you think is going to happen?
Yeah.
Akasema, wow, huyo ni hospitali direct.
Direct.
Akamwambia, you see? Then akamwambia, but do you know why they have sacrificed? Sasa hapa ndipo tuna learn. Do you know why they have sacrificed the quality of the game? Akasema, Dad, I think it's because, okay, I think it's because ni mapro. I think because they are strong enough and they really want to see how it's gonna work out and all that.
Nah.
Akamwambia,
Aye. Aye. Uh-uh.
Akamwambia, son, I'm asking you again.
Do you know why they have sacrificed the quality of such a beautiful game kama wangecheza na vitu ambavyo vinafaa kutumika katika mpira wa kandanda?
All that.
Kasema, well, then I don't know.
As I've said, yeah.
Kaambia, now the reason is why they are all willing to sacrifice the quality of the game, the way they have done it, and you can see, is because of something that we call ego.
Of the game. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Okay?
Yeah.
Because everyone wants to feel in control.
Mm-hmm. Yeah.
Okay?
Mm-hmm.
Na kila mtu anataka aonekane ya kwamba mimi ndio nimeleta kitu yenye hamwezi cheza hii game bila.
Yeah.
And without it, this game haiwezi endelea.
Mm-hmm.
Mwingine naye akimwangalia, ego yake nayo inainuka.
Iko like wewe unaona kawe ni nani?
Anasema, we are going to do away with yours.
Yeah.
And then we are going to use mine.
Mm.
Tuone kama tukitoa hii game tutaicheza.
Yeah.
So because of ego, okay?
Mm-hmm.
Hawakuwa mpaka wana realize ya kwamba wana sacrifice the quality of such a beautiful game yenye wangeenjoy, yenye hata mwenye angeshinda ama mwenye angeshindwa angekuwa amesema, wow, that was such a good one.
Of the game. Yeah. Mm. Mm. A beautiful game. Yeah.
Akamwambia, but now there's something more.
Mm-hmm.
And this one is a bit, is it deep?
Okay.
And the son is like, so sacrificing the quality of the game is not enough. Akasema, well, yo, yo, yo. There is another great mess they have done.
Mm. Done. Mm-hmm.
And the son is like, what is that, Dad? Akaambia,
Mm.
If they continue playing this game like this, because you and I tunajua kwamba this is not how you play soccer.
Mm-hmm. You play the game, yeah.
Do you know what will happen?
Mm-hmm.
Akasema, I don't know. Akamwambia, now they will never, ever, ever improve their skills.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
They will never.
Mm-hmm.
Because they are using things that are not even supposed to be in the field to begin with to play soccer.
Be used, yes. Mm-hmm. Yeah.
Na unajua, you and I tunajua ya kwamba soka hauwezi ukacheza hivi na we improve your skills.
Kwanza na team. Yeah.
Akasema, now this is what will happen.
Mm-hmm.
As long as kila wakati wakimeet, this is what they will be doing because of ego.
Mm-hmm.
Wataishi at the same level.
Yeah.
They will never learn.
Mm-hmm.
And finally, hakuna hata yule ambaye yuko gifted vipi hapa ataifanyika anything.
Mm-hmm. Yeah. Wataishi the same place.
Mpaka ile siku watarealize ya kwamba to play soccer unahitaji kuwa na the right.
Mm. Equipments. Mm-hmm.
Akasema, so kando na kumess the quality of the game, also they are messing up their own skills.
Mm-hmm. Their skills.
But all this is happening because of something that we call ego.
Yeah. Ego. Yeah.
Do you understand, son?
Mm-hmm.
And then now the son looked at the father and said, yes, I get it.
Yeah. Mm.
Then Baba akamwambia, let's go.
Let's go. Wow. Mm.
Do you know
Mm-hmm.
there are so many people, grown-ups actually, who actually behave like these young boys?
Mm-hmm. Yeah. Mm.
These are people, because of pride and ego, they are willing to mess up everything to prove a point.
Mm-hmm. Yeah. To prove a point. Mm. Yeah.
Like this is someone,
Mm-hmm.
hata akaulizwa kwa sababu ya ego. Na unajua, let me tell you, because of ego, hata wanaweza sema, yes, let me go to hell. Because they think by so doing, they're trying to prove ya kwamba I am in control.
Yeah. They're proving a point. Yeah. And you end up messing things.
Okay?
Yeah.
Kuna mtu ushaona kabisa na unaona kabisa huyu he's destroying or she's destroying his or her own life.
Yeah.
But anasema, nimesema niachanwe na mimi.
I know what I'm doing.
Whatever I choose to do with my life is none of your business.
It's up to me. Business.
Leave me alone.
Alone. Mm-hmm.
And then you're there watching this person waste away.
Going down the lane.
Anaenda, anaenda, trying to prove a point. Anafika mahali where now complete destruction happens.
It's irreversible.
And it is irreversible. And you're just there saying, arorire o tukimwiraga. Alipotea tu tukimwambia.
Tukimwambia.
Are you that kind of a person? Because of ego and pride, you don't care, even messing your own life just to show people that you are in control? Have you even not heard of people wenye mpaka mtu anafika mahali anasema nini? Kwendeni huko na hizo makanisa zenu, hata mtainiona huko. Do I even care? Kwendeni na huyo Mungu wenu, mnatuambia nini? I don't even believe in God na hakuna kitu mtanifanya.
And you know the sad part ni hao watu, they know. They actually know.
They know the reality.
They know the reality, but because of ego,
It has blinded them.
wako like, we hakuna kitu unaweza niambia. I know what I'm doing.
You know? Have you never seen even people messing up hata kazi kule ambako unafanya kazi? Mtu anafanya intentionally messing up just to prove ya kwamba yo yo yo.
Hakuna ni mimi tu.
Rachel Kahugu from Bahati, Kamete is in control. And I can decide to mess this thing up. Tukifutwa tufutwe ndivyo ujue mimi ni nani.
Really? Ego inakupelekanga tu wewe mwenyewe peke yako chini, down the drain, alone.
You see?
And the sad part once again is that you know what you're doing. Unajua hata kama tutashinda tukikwambia, and especially in families, unakutanga tu kuna huyo mtu mmoja anafanya the wrong thing, anaambiwa, they're being corrected, but ndio nataka ku prove ulinilea, lakini hakuna kitu unaweza niambia, nimefika mahali I can decide what I want to do.
Unaona?
And you see them going.
The saddest thing about these people now is this. Even wakiwa down there, wakati kabisa unaona sasa this is their very end. They can never, ever, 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 ever turn around and say,
Yeah. I've realized I was wrong.
I have realized ya kwamba yenyewe I was wrong. Wataendelea kusuffer tu wakisema nini, leave me alone, it's my life, I know what I'm doing. Unaniambia nini wewe? Wacha hivyo. Unasema ati leo nimekunywa chupa mbili. Wacha nikwambie, ngonywa nginya ngurume na gutirĩ kũndũ mũkũndwara nini nyinyi.
Wow.
Kuna maini yako inachomwa. Do that Wewe uko na maini yako wewe.
They actually say that. They actually say that.
Yako inachomeka. Nimeenda kukunywa saa hii. And then finally kidogo kidogo, God forbid, but unakuta huyo mtu hospitali. Madaktari wanasema ya kwamba yenyewe his or her liver kwenye imefika, they cannot survive beyond.
Gone.
So
This is the very right time ya kukaa and you realize that kama uko na ego, it's your time to change. Because ego imekam ku spoil a lot of things in terms of relationships, hata na wazazi, work relationships,
hata kwa relationship.
Literally kila kitu. So
Wacha nikwambie, kama unani date, wacha nikwambie wewe, hebu nisikize wewe. Wacha nikwambie. But unajua kukuwa na relationship ni kana kuhurumia. Hebu wacha nikwambie. Let me tell you something. Let me tell you something. Mimi lazima unikubali venye niko. Kama you are not willing to, wewe jikate. Unamwambia okay, it's not even about us dating, okay? It's about also this thing that you're doing is also harmful to your health.
Which is not right.
It is not about us dating. Okay? Dating and what you're doing, these are two different things. Please. But ndivyo nakwambia hivi, ndivyo nakwambia hivi, ndivyo nakwambia hivi.
Na ndio nakwambia.
So umenipata nilikuwa mtu mzima na meno 32. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Leave me alone.
May God really help us. May God really help us. Because ndio hata mtu kama huyu afike to a point of acceptance that okay, sawa basi nimerealize I am wrong, I will change.
No?
Aki, it takes a lot.
Yo.
It takes a lot.
Have you seen people on social media? They are messing up their lives, but bado mtu ameinua hivi mkono akisema yes.
I saw a certain guy.
Yeah, Eh?
Anaambiwa, so alikuwa anaambiwa na the friends that whatever umeanza kufanya, hiyo ni pride imeanza kucome through, hiyo ni ego imeanza kucome through.
Here you go.
The guy anawaambia ati, "You, what do you know about ministry? What do you know?" Na the next day akamake another video talking about what the friends walikuwa wanamwambia, and I was looking at it like, hey, when you start talking about pride, these people, they know, but wanataka kuprove that I know what I'm doing.
Man, I know what I'm doing.
Mbona unaniambia niko na pride? Mbona unaniambia niko na ego?
Huh?
See, I know I have it. Why are you telling me?
But I did a wedding with this guy, and then after 2 weeks, I realized he wasn't my type, and I had to walk away.
Ati you realized what?
And then unasikia kumuuliza, "You dated? Kabisa. And you knew the kind of, na unasikia mpaka anasema, "Yeah, we did for one year."
So a whole one year.
But kwa marriage mimi alianza kuniletea mavitu, mimi nikaona, ah.
Siwezi.
Like, wacha nikuulize, wacha nikuulize, wacha nikuulize, ati juu umenioa. Ati juu umenioa. Kwani hata kama nimetoka na mabeshte zangu nikuje home saa 7 usiku. Like, what's the big deal? Hata unafaa kuenjoy. By the way, when I was single nilikuwa naingia kwa nyumba saa 9. Mimi nilikuja saa 7 akaanza kunipigia kelele.
So nimetry.
I man, let me tell you, this marriage thing is a scam. Na anajua kabisa.
Anajua she's wrong.
Anajua. But ndivyo apate validation ya social media followers, likes and what and what, she will make all the wrong decisions to prove ya kwamba I am.
Yeah. I'm the G. It's totally up to you. Unajua we are saying this, but we can never make you change your mind. Tunasemanga tu, and then you listen, then decide if you want to change or not.
The decision is yours.
Because as you've said, deep down, you very well know what you're doing. Is it right or not? Hata kabla hajaambiwa, you see, even those people who are walking out, na wanajua truly it is you who you're wrong.
Here.
Even as you walk out, unajua tu ni mimi niko wrong. Ni ile tu, I don't want to accept.
Yeah.
Staki.
Watu wataniona nikiwa weak.
Watu wataniona aje?
Wacha hiyo marriage ianguke.
So it's up to you to decide.
Nimesema hivi, nita backslide niprovie pasi ya kwamba without me kwa praise and worship nothing.
Itaendelea, ushtuke. Itaendelea, itavuma.
Haya, na kidogo kidogo unamwona na tu challenge.
Hey. TikTok.
Eh. Eh? Akitingiza kichwa song ya Snoop Dogg.
Ati
And you're like, na anasema it's my, but anajua kabisa ya kwamba ako kanjia amechukua.
it's my choice. It's going to hell.
But because of ego and pride, anasema atanifanyia nini ati juu ndiye aliniambia niokoke? Kwani mbinguni ni yake? Niliona mwingine, sijui alienda kanisa akafanyiwa nini.
Utajua si yako pia.
Niliona mpaka anatukana past, I couldn't really like, eh? Anaongea maneno hapa, anaongea. Sema hata wewe ukikuja na huyo pastor wako nitawapiga nyinyi wote. I looked at him na nikaona he knows ya kwamba whatever he's doing is wrong, but ndivyo aonekane kwa social media kwamba mimi ndiye mnaitaje G, mnahitaji nini?
Is wrong, but kuna tu kitu. I'm the G.
I'm the G.
Yeah.
So anaweza sema whatever he wants to say, lakini akiwa peke yake anajua enyewe what I'm doing is not right.
What I'm doing.
Kama vile ambavyo those boys knew ya kwamba soccer is not played that way, but because of ego tutaicheza, hata mkitaka tung'oe taa moja tucheze nayo tutang'oa.
Yeah, but tutang'oa.
And that's the Tega Sikio for today.
Tell us what you've learned, and as you said, it is you to make the decision. But we thank God that now the message is to you and to us as well. Tunasemanga as we tell you, pia sisi tunajiambia na tunasikiza. So tutumie feedback yako katika 0721 105 105, 23814, MBCI TV Facebook page and MBCI TV official YouTube page. We'll be coming back with the class time, and today's is one amazing one, but we're going to get the fahamishwa.
Yo.
Alafu we'll be showing you some of the programs that we air here. We'll be coming back to read your feedbacks and then get into the class time. Usiende mbali. Supply of high quality hay along with fresh vegetables and fruits. It's important to avoid feeding them food that are high in sugar, salt, or fat, as these can be harmful to their health. Guinea pigs kwa ujumla ni wanyama wenye afya nzuri sana, lakini wanaweza kukabiliwa na hali fulani kama vile matatizo ya meno, ya kupumua na kuwashwa kwa ngozi. Ni muhimu kuwapeleka kwa daktari wa mifugo mara kwa mara ili kuwaweka wakiwa na afya njema. Overall, guinea pigs make an excellent pet for both adults and children.
They are low maintenance, friendly, and enjoyable to interact with. By providing them with the proper care and attention, they can make wonderful addition to any household. Hii ni Fahamisho. Jina langu ni Rachel Kahugu. Tupatane wiki ijayo.
It is first a news story, then there are broad,
No, you will not.
It has already shot up. They'll not be in a position maybe to buy some of the basic commodities in the supermarket because they've gone up.
Let me tell you. Let me tell you, no. Nobody will.
weighty and critical underlying issues. We dig deeper, clarify, and unpack. The Mid-Morning Pack.
It doesn't matter what we talk about. At the end of the day, we are still going to depend on the smaller economies of East Africa to supply us with food.
It is incisive, articulate, compelling, and transparent. Every Wednesday from 10:30 a.m. to 12 p.m. with Mangicho Mola and Paul Kagi.
Usimiss kwenda mbinguni. Mathwiti na makeki. This is serious.
Doctrines continue to differ.
So let everybody examine their doctrine.
Debates are on the rise.
Sodom, this was the same thing that is happening today.
And the information is plenty.
People go to the wrong sources expecting to get the right answers.
Amidst all these, what is the truth?
This judgment is not based on sin.
The Bible is clear, and there is an answer for every query. Ask the Ministers of God Show every Saturday, 8:30 p.m.
Mlo Wetu is a true definition of cooking is an art, and here we introduce creativity in meal preparation. And this festive season, we have new and easy recipes that you can try with your family ukiwa pale nyumbani. So tune in every Thursday from 7:30 to 8 in the PM ndani ya kipindi cha Mlo Wetu on MBCI TV. From me and my team, we want to wish you a happy festive season.
Hujambo na karibu katika taarifa zetu. Ni wakati wa kukujuza yanayojiri ndani na nje ya
Taarifa zinazotufikia kwa sasa.
Taarifa ni muktasari tu, lakini katika jamii yetu tunadadisi kiundani na kukuletea kina cha jambo.
Ni aje wakajikuta ndani, ni yepi ambayo waliyapitia
na kutengeza vile ambavyo unaviona.
Sasa unakata glasi.
Afya bora, tamaduni, elimu, mazingira, hata majanga. Maswala yaliyo na mguso yanayokuhusu kwa njia moja ama nyingine.
Huyo hana mfupa Nilikuwa positive.
au kukula gani?
Yao nisaidie na sabuni. Jirani nisaidie na kasabuni kidogo.
Yote haya ni kwenye makala Jamii Yetu kila Ijumaa saa 12:30 jioni hadi saa 1 usiku, ukiletewa nami Enaeli Mlinga.
Are you ready to unlock the secrets behind successful career choices? Join us for an eye-opening journey as we delve deep into the minds of professionals from various career fields.
So what is your take on employment?
I think that employment has been misdefined.
Don't miss the insights and the knowledge that will equip you for your success. Meet the HR every Friday from 8:30 p.m. with Sylvia Wanja. And remember, there is no luck in career, but it's when opportunity meets preparation.
Experience a journey of spiritual elevation and immerse yourself in the most uplifting worship moments. Watch the
Of Worship Culmination every Saturday from 3 p.m. to 5:30 p.m. It's an awe-inspiring event featuring anointed worshippers and going beyond the studio to connect with young souls eager to embrace the divine presence in educational institutions. Get ready to elevate your spirit and embrace the true essence of worship with Maria Omondi and her incredible team of worshippers.
In a world filled with secrets, betrayals, and unexpected twists, two sisters are about to collide in ways they never imagined, lighting a fire that will shake their lives to the core. And now, there's the old cycle of pain and betrayal.
Wacha kuniambia hujaiba pesa na umeiba pesa kwa nyumba yangu wewe. Iko wapi pesa?
And yet, a new challenge is at hand. Join Hadassah on a journey of redeeming her destiny every Sunday at 7:30 p.m.
The Virtuous Woman Show brings to you authentic stories from all women of all walks of life.
You start going to the bar to watch football.
Yes.
And it started just as going to watch football.
No, I was intentional.
Why do you want to kill these babies? And I'm looking at him and I'm asking, what babies?
Through their experiences, we are able to enlighten and encourage each other.
He strangled me, pushed me to the ground, and the first thing he asked for was my M-Pesa PIN.
He proposed, and that's when I said, mm-mm.
People will come to understanding and knowledge that this one, she's not just a religious woman. She's a called woman.
Catch the Virtuous Woman Show every Sunday from 6 p.m. with Sheila Juma.
Back baada ya kukuonyesha baadhi ya vipindi ambavyo vinapeperushwa hapa, mpenzi mtazamaji. Lakini sasa tuko karibu kuingia katika sehemu ile inajulikana kama the class time. But before then ni vizuri kuweza kuangalia baadhi ya jumbe ambazo zimeingia kuhusiana na tega sikio ambayo tumekuwa nayo. And then after that now sasa ndivyo tutaweza kujuzwa what to do and what not to do for you to be mshindi ndani ya sehemu hiyo. As believers and also is my prayer to unbelievers to realize and know according to the word of God that God really lifts those who humble themselves, and to all those who exalt themselves, God will humble them. One of the things that God really hates is pride. Eric kutoka Narok.
Asante Eric from Narok.
Ujumbe wako tumeupokea, asante.
Anasema this team everybody was high. Anasema kulewa with ego. High or kulewa with ego and ego and pride. They the beautiful game, or they spoiled, I think, the beautiful game of football.
they Spoiled, yeah.
And football fall.
I think they messed the beautiful game.
Lucas from Thika.
That's what he was trying to say.
Yes, they messed or they spoiled the beautiful game.
Yeah.
Asante Lucas.
Thank you. I have learned that ego is really bad. Will work on myself. Another thing, they choose to agree on even wrong things without reasoning out.
Yeah.
Even the father will have tried to talk sense to them. Keep on doing the good work. God bless you more. The father had no any issue because he wanted the son to learn. And actually the father is the one who has also made us realize ya kwamba kumbe ego ndio ilikuwa inafanya wanafanya whatever. Sometimes ukiona mtu anafanya vitu vingine, sometimes it's just, you just unaangalia.
Unaangalia tu.
And then even if you're going to help them later, you're like, I saw what you're doing and I knew ulikuwa unaifanya because of pride and ego and feeling like now you own the world. There's something that Mr. Githinji said here. Na sijawahi ifikiria for some time. Although sometimes imekuwa ikinisumbua sumbua, like ukiona vitu zinafanyika nini. There's something that Mr. Githinji alikuwa anasema, how to eat your bread and how not to eat your bread. Si toasty. When you have gotten what the Lord has given you, umetithe, umetoa kama ni seed, nini, pledges and all that. Now what you remain with, that's your bread. So the Bible has even showed you how to eat it.
Okay.
In terms of looking after the widows, a portion of it, kuangalia wazazi wako, a portion of it, and all that and all. Now, there is how not to eat the bread.
The bread.
Na akasema majority of us tuko hapo, and that is why tuko pale ambapo tuko. And there is one point that he mentioned called the pride of life. So the pride of life ni ile yenye Because God amekupatia hiyo bread, yani unajiona wewe sasa you own everything.
Yeah. Uh-huh.
Wewe ni wale wa kwenda wakitishia watu, wakiambia watu, wacha nikwambie Rachel, unajua unijui wewe. Unajua unijui, mimi naweza kukupeleka chini chini. Mimi nina connection, usicheze na mimi.
In a day.
Mimi naweza kukuangusha ukose kuamini. That is the pride of life.
Pride of life.
Ama ile because God has given you something, it is not that you're really celebrating that thing, it's a showing off.
Show off. Yeah.
Uko hapo ukisema like now Kamiti, let me tell you, unaona hii kiatu yenye nimevaa, do you know how much it costs? Do you know how much? Can you even afford it? And I'm sure you have met those people on social media.
Yeah.
Do you know how much it costs?
Hata in real life.
Hii without 20K huwezi ipata. So kama unasumbuka sumbuka hapo, hii ni mshahara ya mtu mwingine. Si umesikia maneno yakiongewa?
Yeah.
Nguo zenye nimevaa ni mshahara ya mtu mwingine ya miezi 6.
Mahali tulikuwa jana, you were shooting something and someone said something that ukibarikiwa, remember to remain as humble as you were before ubarikiwe.
The pride of life. Yeah. Na hatusemi uvae matambara ama utembeage hivi.
Ni vizuri kubarikiwa, ni vizuri. In fact, tunasemanga hizo vitu za dunia zikipita zipitie kwako, because they are good.
Hana. You know.
As long as when God blesses you, remember to remain as humble as you are.
Yeah.
Hiyo ndio inakwanga, and ndio maana tunaambiwanga you really have to work on your heart, because pesa ikujangi. This is a quote I had na I feel like it's actually true. Haikujangi kuleta ego, inakujanga kuonyesha what was in the heart.
Yeah.
So it is you to pray for your heart. Hiyo story yenye nasikia pa mi huwezi niambia hii gari yenye natembea huku nayo nafikiri unaweza afford.
Yeah, unaweza afford.
Unaweza afford aje? Hii itakulipia rent ya mwaka mzima.
Ama unakwenda kupanda gari unaambiwa utoe viatu.
Miaka kadhaa.
Hey, toa viatu. Good morning, Team Raushwa. It's another morning and we thank God for life.
Good morning.
Of course, you people always say the truth. Mimi sikuwahi amini mlevi until my neighbor alipopigwa akiulizwa ni pesa yako natumianga kulewa. Nawaambia kiburi kilinishuka. Be blessed. I'm Valentine listening kutoka Narok with my husband Stanley Mandela.
Asante, God bless you both. Anasema Brandon kutoka Embu, morning Kamiti and Rachel.
Morning.
Anasema yes, it's true. Pride na ego, it's the weapon of the enemy. One has to deal with it. Anasema it's an inner giant to limit one from their destiny. Be blessed, my G's. Be blessed as well.
Thank you. Jizi inamaanisha nini? Hebu niambie because yeah.
Nimejua ndo naenda kuuliza.
What does it mean? I think I'm a bit old school on.
How do I explain sasa?
At you my G inamaanisha nini? Tunaambiwa na mjuaji hapa.
Wait, you're my guy.
Inamaanisha?
Like you're
You're my G. What does it mean?
my people. Like, as in,
Oh, so ni Sheng like we ni mse wa mine.
we ni ule msee.
Oh, we ni ule msee. Oh, okay.
We ni G.
Kamete! An educative Tegasikio, thanks for your skillful way of correcting behavior in a hidden story. A very high ego cannot allow someone to learn or to be corrected because one thinks that they are always in the right, doing the right. Thanks a lot, Jane Mwero, Asante.
Asante Jemero, God bless you.
Yeah.
Mwingine anasemaje?
Tupate pale, yes.
Sema good morning Kamiti and Rachel.
Good morning.
Wow, what a powerful tegasikio. I've learned that pride can make you do things without reasoning and later you regret it.
Yeah.
Sema may God help us. It's James kutoka Lando, Nakuru.
Nakuru. Yeah, London. Na unajua siku hizi London inakaa London. I don't know kama barabara London.
Ina try. Ina try.
Eh, ati ina try.
Ina try. Kuna places huko ndani bado, but it's imegrow sana.
London.
Tuko na watu wa majuu hapa.
Hi, Team Raushwa.
They know.
Do we realize how the devil influences the church by deceiving, especially on disqualifying the standards of heavenly race? You are posing a question right there. Tuendelee. Uko na mwingine ama niendelee hapa?
Aha. Niko na mwingine upande huo.
Kuna Chalo Gideon, can we have it?
Anasema good morning, watching from Kivaa.
Good morning.
Okay, Kivaa ni Kangundo. Hiyo ndo Kivaa?
Kivani. Ni kama kuna Kivana Kivani.
Okay. Ni nyingine from Kivani Kangundo anasema ego negatively affects final results.
Final results. That is true.
Yeah.
I have learned that ego and pride is bad. Kutoka Boniface akiwa kule Nyeri. Asante sana kwa ujumbe wako. Uko na mwingine?
Endelea.
Anasema good morning Kamiti and Rachel.
Good morning.
Nimebarikiwa sana natega sikio ya leo. Nilikuwa nimewamisi sana. Pokeeni salamu kutoka kwetu Nilipokuwa naondoka, nafikiri ndivyo nataka kusema ya kwamba sikumwacha Kamiti akiwa na nyele. Unasema Rispa Kimani kutoka kule Kiambu, asante sana kwa ujumbe wako. Kuna mwingine?
Asante sana. Hiyo ilikuwa kitambo kidogo, umekaa bila kuwatch.
That was a long time ago.
Anasema be humble, don't let your ego lead you. With ego you might lose what you value. Anaitwa Karen Wambui kutoka Narumoru Munyu, anasema new member wa show.
Narumoru. Karibu sana, tunapenda wageni sana hapa.
Yep.
Welcome.
You're welcome. Feel at home.
Yeah, Eagle. Umetuandikia ya ndege, kuna Eagle.
Kuna yes.
EGO. Fabian, hiyo story ilikuwa wow. The quality of something is very, very important. That is true. Even as you want to prove points to people and all that, the quality of something is very, very important. Kwa sababu don't just mess things up knowing that you are doing the wrong thing, but simply because you want to prove ya kwamba ni wewe, you ain't even ready to change.
The wrong thing. Unafanya tu. You don't care.
Nafikiri kwamba kuna nyingine pale before tuingie kwa class time.
All right. Anasema nice show of the Tega Sikio.
Yeah, I learned, okay, imepotea kabla hatujamaliza kuisoma. So those are some of the SMSs ambazo zimeweza kuingia kutokana na Tega Sikio ya leo.
All right, we'll get back to that. Yes.
And now, ladies and gentlemen, tunaingia katika sehemu ile ambayo inajulikana kama class time, and nitakuomba wakati Rachel is giving us the conditions for you to qualify, usikize kwa makini, kwa sababu hata kama utatupea what is correct but haukufuata sheria kama vile ambavyo tumeziweka hapa, believe you me, haitakuwa ego, haitakuwa pride, but you will not be awarded.
Yeah, class time. Please.
Okay? Sasa hii not even a half, not even a quarter of it.
Not even half of it. Nothing.
Kwa hiyo whatever Rachel is going to tell you, please, please listen very carefully, be very attentive, kwa sababu hata ukitupea the correct answer na ume mess up the procedure that you are supposed to follow, hatutakuzawadi na tutakupenda, lakini zawadi utapokea.
Nothing. And follow. You won't get anything. Yeah.
Na tumesema kwamba we are only going to award one person, okay?
500 shillings.
500 Kenya shillings na si airtime. Sasa hii inakuja ikiwa do venye unaweza toa, ununue ka kitu hapo na nini na nini na nini, na wewe mwenyewe unaweza decide unataka airtime ya pesa ngapi kutoka kwa hiyo punch tutakutumia.
Yeah.
So Teacher Rachel, ladies and gentlemen, tunaingia katika sehemu ya
Class time.
class time.
Yes. And of course, today ndani ya class time, we've said that if you do not follow the rules, hata tukitaka kupea, hatuwezi. Even if you have given us the right answer, but you've not followed the rules, we will not be gifting you.
Don't blame us.
So these are the rules. Ukitupea jibu yako, unaanza na hashtag jibu. Hashtag your answer. Na hashtag tumewaonyesha mara kadhaa, hashtag ni ile hashtag yenye inakuanga kwa simu hapo chini. Si hashtag, usiandike hashtag. So hashtag your answer, alafu tuambie wewe ni nani, your two names na unatoka wapi.
Yeah.
Hashtag your answer, wewe ni nani, unatoka wapi. Please tell us your two names, tuambie unatoka wapi na uziandike vizuri. Alafu unaanza na hashtag your answer.
So andike hashtag your answer, like ni hashtag and then you give us the answer of what you're going to hear.
Hivyo tu. The answer to the question that we'll ask.
Yeah.
Yeah.
And then your two names, kama vile ambavyo majina yako yako kwenye kitambulisho chako cha kitaifa na utokako. If you don't do that, kama utafuata hiyo procedure, ukianza hashtag kwenye unatoka nje, hashtag your name nje, hashtag the answer, your full name, and then from there you'll tell us where you're coming from.
Rick.
Now, there's something else that you have not said, that today tunataka utume tu, because hata yule ambaye mwelekezi, are we still tuko bado Facebook and YouTube?
Yes.
Yes. Exactly. Now, listen and listen and listen and listen. Now today, wachana na 23814. We repeat. Today, usitume ujumbe wako kwa 23814. But unaweza ukatuma ujumbe mwingine wa salamu, kuomba wimbo, unaweza ukatuma because si ati iko na shida. But for this specific session ya class time, we are requesting you to do this because sasa that tells you hatutasoma zenye zitakuwa kwa 23814 ambazo zinaendana na what we are going to ask you.
Session ya class time.
The only ones that we are going to read ni zile zenye zitakuwa zimeingia kupitia 0721 105 105.
105 105.
Okay? And because tumekudirect utume kwa nini moja, utume kwa this number, so tutakupea freedom.
Labda uko na ile simu yenye si smartphone and you are like, Kamiti na Rachel, you are always telling us ya kwamba 0721 105 105 ni ya WhatsApp.
Nitatuma aje?
Okay, today we are going to allow you, kama hauko kwenye smartphone, unaweza tuma just the normal message, ile tu ya kawaida, ile tu ya kawaida. Okay, kwa 0721 105 105 tutai access. Okay, and then of course sasa WhatsApp 0721 105 105. The reason is why tumesema usitume kwa 23814 last week, kwa yule ambaye aliweza kushiriki, unakumbuka kwamba mpaka tulidelay sana kabla ya kuweza kutangaza mtazamaji because zilikuja sana nyingi sana huko mpaka hiyo nini jam na ilitusumbua because we were not even able, hatungeweza kusoma mshindi kama hatujapitia nini zote, so that usipate kwamba tumesema hakuna mshindi na kuna mtu alikuwa ametuma na hatukuisoma, itakuwa very very unfair. Okay? Kwa hivyo leo 0721 105 105 WhatsApp na 0721 105 105 ujumbe wa kawaida. Hapo ndipo tutakuwa tunasoma zile jumbe ambazo zinaendana na majibu yako. Kwa hiyo tutakuwa tunasaidiana, nasoma hizi, Rachel naye anasoma hizi. But also remember ya kwamba huwa tunapeana time yenye unafaa kujibu kwa sababu hapa ni shule, okay?
Yeah.
Now, last time what happened is tulipeana time refu sana because it was around, I think, 15 minutes. So zilikuja mpaka zikajamisha system.
Zikakuja mingi.
There were so many. So please, because it's not something difficult.
Hadi tutawapea hints.
Yes, because yes, hata kuna hii hata nilikuwa nimesahau.
Yeah.
Si utuambie tuta allocate time kiasi gani? Ukiangalia time saa hii ni 8:51.
8:51. All right. We'll give them 10 minutes.
10 minutes.
Yes.
So kwenye itaanza kuchezea tutakwambia.
From mahali tutaanza kuchezea, we'll give you from time tutawapea hiyo sauti.
Yeah.
We'll give you 10 minutes.
10 minutes.
After 10 minutes tunafunga.
Okay. Ni sawa.
But we are giving you 10 minutes, hata ni nyingi bado because tunawapea hints. Tunawapea na si tough. It's something you can really relate with.
Ah, si ndio.
It's something you can really, really relate with.
Si ndio.
So we'll give you 10 minutes alafu turudi to we give you the winner.
And something else, na ni vizuri kuitaja. Tulisema kwa class time, ukijaribu kugeneralize uko nje.
Be very specific.
In this sense, ni kitu inakatwa.
Ama ni kitu inapanguzwa.
So, unaweza sema tu umejua ni kitu inakatwa, but huwezi guess ugezi inaweza kuwa kitu gani?
Sasa juu nilisema jana ni kitu inakatwa.
You know? Ama ni kitu inapanguzwa and you're not telling us what.
Yeah.
Now, the fact that kuna watu wenye huwa wanakuwa very specific na mtu anapata, it means ya kwamba if you're very attentive unaweza jua ni nini hiyo inakatwa.
Hata wewe unaweza. Yeah.
Kwa hivyo kama ni mtu wa kugeneralize ya kwamba something is being cut, ama kuna kitu yenye sijui ina slide, sijui nini nini, ama ni mtu ni kama anainua kitu, ukisema hivyo uko nje. Lazima tuambie specifically kama ni kitu inakatwa, unaweza guess nini hiyo inakatwa.
Ni nini?
And as Rachel has told you ni kwamba leo kuna leakage.
Kuna leakage.
Now, ladies and gentlemen, this is the sound that we are having for you today.
And gentlemen.
Tupe sauti. What a leakage.
Ah!
What a leakage. That now it's very specific ya kwamba whatever you have heard inafanyika kitchen.
Hey, in the kitchen.
Now, you know something that huwa inatu equalize sisi wote ni kwamba huwa unaishi tao ama unaishi mashambani, hakuna mtu hananga kitchen.
So what is that? Yes.
Hata kama unaishi kwa single room, kuna kakona mtu anakuwa amededicate ya kwamba kitchen iko hapo. Ni kweli ama ni uongo?
Kitchen iko hapo.
Si tulianza hapo kila mmoja wetu.
It's true.
So of course kama uko kwa one bedroom kuna kitchen. Kama uko mashamba tu unapatanga kitchen iko different, unatokanga unaanza kasafari ukienda nyumba kubwa. You know.
Ilikuwanga bedhi inaitwa nyumba kubwa.
Kwetu ungetumwa kitchen usiku. Eh? Karibu anza kuambia watu see you, like where you are going.
Wewe wacha na washroom usiku.
Kwetu.
Na washroom.
Kwetu. Sasa wacha na washroom kwa sababu of course ni kama kutoka hapa.
Upige Yes.
Pige kona. Uchukue nduthi.
Ulikuwa unaenda washroom, ukikumbuka kwenye utarudi
Unasikia kulala huko.
Unaanza kuitana, "Nichukueni," 'cause ni mbali. But our kitchen, Kitchen ulikuwa unaenda karibu ambie watu kwa heri.
Unajua tumepea sauti.
Now
Yeah, it's happening in the kitchen.
Tumekuchezea sauti inafanyika kitchen. So swali ni nini hicho kinafanyika? Na ukijaribu kugeneralize, usitulaumu. Hatutakupea anything. Ukijaribu kusema kwamba ni kitu inapanguzwa, ni kitu inakatwa, lazima ukuwe specific. Unasikia wewe kwa mawazo yako ni kama nini, because we are only going to award that person mwenye atakuwa specific nini inafanyika. Now it's 8:55 plus 10.
9:05.
9:05.
Kwa tumemaliza. So we can play that sound once more.
Alafu sasa ndivyo tu.
Alafu tuende the 10 minutes tumalize. So by 9:05 hata usishinde ukituma tena.
So wase wa Facebook na YouTube, najua kwamba tutaondoka because sasa tutacheza A song.
A song.
But tumesema ni kwa 0721 105 105 peke yake. Unaweza tuma WhatsApp ama utume ujumbe wa kawaida. Sasa wewe ukienda kutuma kwa 23814 jibu lako, sasa usitulaumu because we have tumesema hiyo kile kitu. Mwelekezi tuchezee hiyo sauti, ukitupea wimbo then tukuje after 10 minutes tuone nani ambaye atakuwa amepata jibu
sahihi.